Habari mpenzi msikilizaji wa podcast hizi za Laza Real Talk, na katika siku ya leo tutaenda kujadili maada ambayo inapatikana katika kitabu cha Nguzo Tatu za Maisha, katika peji ya 107. Na katika mada hii ni mada ambayo imeandikwa tambua aina za upendo. Na watu wengi sana wanawezekana wakawa wanajiuliza maswali kwamba hivi kuna aina ngapi za upendo? Mwingine dasha kusikia kuna aina 6 za upendo, mwingine anaambiwa kuna aina 8 za upendo, mwingine anaambiwa kuna aina moja ya upendo, lakini sana sana kuna aina ngapi za upendo? Katika kitabu cha Nguzo Tatu za Maisha mimi niliweza kuandikia aina 4 za upendo, lakini kutokana na muda leo hii nitaenda kuongea na wewe aina 2 za upendo. Na aina hizi za upendo ambazo naujadili na wewe, itakuwa ni vizuri kama utatilia sikio lako makini kuweza kunisikiliza ili uweze kujifunza kitu, kwa sababu katika mada hii nimeweza kuzungumzia pia sifa za kila aina ya upendo ambayo nimeweza kuandika katika kitabu hichi. Na aina kwanza ya upendo tunasema inaitwa ni agape, au kwa jina lingine tunasema ni upendo wa kimungu. Tunasema kwamba huu ni upendo mkuu na wa kweli ambao unakuta mtu anampenda mwenzake bila kutegemea chochote kutoka kwake kama mrejesho. Na ni upendo ambao hauangalii makosa ya mtu wala mapungufu ya mtu. Upendo huu umepotea sana katikati ya wanadamu nyakati hizi, na ni kweli upendo huu umepotea sana, kwa sababu tunasema kwamba ni upendo ambao unajitoa kweli kweli, ndio maana unatambuliwa kama upendo wa kimungu. Ukiangalia kwa mifano katika kitabu kitakatifu, mfano cha Biblia, kuna mstari mmoja ambao unasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee kuja kutukomboa. Sasa kwa tafsiri nyepesi zaidi kutokana na somo letu la leo, tunasema kwamba huu ni upendo wa agape. Na mfano mwingine mzuri ambao unatoka katika kitabu kitakatifu cha kitabu takatifu Biblia, tunaangalia katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 29 mpaka 37. Hapo kuna mfano ambao unahusiana na Msamaria mwema ambaye aliweza kumsaidia mtu aliyekuwa ameanguka chini akiwa na majeraha baada ya kuvamiwa na wezi. Ukiangalia hapa, huyu Msamaria mwema alikuwa hafahamiani na yule mtu aliyekuwa amejeruhiwa, lakini bado alimchukua na kumpeleka nyumba ya wageni akamlipia kwa ajili ya kupewa huduma zote ambazo zingefanya yule mtu kupona. Hakujali zile hela alizotoa kwamba atarudishiwa kwa namna gani, na licha kwamba alikuwa hamjui huyu mtu. Na ukisoma utaona kuwa kuna mtumishi wa kanisa alipita ila kumsaidia. Hii ina maana hakuwa na upendo wa kimungu ndani yake, kwamba yule mtu mwingine mtumishi wa kanisa ambaye alipita akamwangalia tu yule mtu aliyekuwa amejeruhiwa na wizi, lakini hakuweza kumsaidia. Tunasema kwamba hakuwa na upendo wa Mungu. Kitu ambacho Msamaria mwema aliweza kuonesha, huo ndio upendo ambao tunasema kwamba ni upendo wa Mungu. Sifa ambazo sasa unaweza kukutana nazo katika upendo huu wa kimungu ni sifa zipi? Kwa sababu unaweza kujiuliza kwamba Lazaro, sawa, nimekusikiliza, lakini hivi ni sifa gani ambazo unaweza kukutana nazo katika upendo huu wa kimungu au agape? Agape, aina hii ya upendo una sifa gani? Sifa ya kwanza, upendo wa Mungu hauna vigezo katika kumsaidia mwingine. Hilo la kwanza ambalo utaulitambua. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia bwana nakusaidia hivi lakini ni 1 2 3 4 na mimi nakupa masharti yao uweze kunisaidia, sio upendo wa kimungu. Sifa nyingine ya pili, upendo wa Mungu hauna kujisifu au majivuno pindi usaidiapo mtu. Sifa ya tatu, upendo wa Mungu hauna kikomo katika kusaidia wengine. Sifa ya nne, upendo wa Mungu hauna dini au kabila, wote ni wamoja katika kuonesha upendo. Na hili jambo ambalo watu wengi sana nimekuwa nikiwaambia, kwa sababu unakuta kwa sasa hivi kuna dini nyingi sana ambazo tunasema kwamba wote tunamwabudu Mungu, lakini ndani yetu hatuoneshi dhahiri kwamba namna gani tunamwabudu Mungu, kwa sababu unakuta dini hii inakwambia kwamba usikae na mtu wa dini hii, dini hii inakwambia usikae na mtu wa dini hii. Sasa mwisho wa siku tunakosa maana halisi ya ni upendo gani ambao tunaotoa katika zile dini ambazo tupo, kwa sababu tunakosa upendo wa kimungu, upendo ambao tunasema hauna dini au kabila. Unaona? Lakini pia kuna aina nyingine ya pili ya upendo, aina ya pili ya upendo ambayo tunasema ni fileo au upendo wa kirafiki. Hii ni aina ya upendo ambao mtu anaweka mahusiano na mtu kwa ukaribu. Unaona, mtu anaweza kuwa ni mtu wa karibu au kwa urafiki fulani, na baadaye upendo huo hukuwa na kugeuka kuwa agape love. Aina hii ya upendo huanza kwa sababu fulani ambayo inafanya watu kuwa wote kwa pamoja. Kwa maana nyingine nyepesi ni kwamba kuna kuwa na masharti katika upendo wa namna hii, na hayo masharti mtu akiyavunja inawezekana kusababisha mahusiano hayo kuvunjika. Ni kwamba ni aina ya upendo ambao unakuta kwamba watu wana join together kwa sababu fulani, na unakuta kwamba kunakuwa na vigezo kwamba mtu anakuwa anampenda mtu fulani lakini kwa vigezo fulani, na vile vigezo vikipotea mahusiano yao yanaweza kufa. Na tukiangalia katika mfano katika Biblia, Tunaangalia mtoto wa Jonathan, Mfalme Sauli alipenda sana Daudi kama nafsi au roho yake mwenyewe. Ni kwamba yule mtoto wa Sauli ambaye unakuta kwamba babake Sauli alikuwa hampendi Daudi na alikuwa anafanya kila njama kuweza kumua Daudi, lakini mwisho wa siku yule Jonathan alitokea kumpenda Daudi. Tunasema sasa huo ni upendo wa kirafiki. Unaona? Na tunaweza tukasema kwamba kuna sifa gani ambazo unaweza kukuta katika aina hii ya upendo wa fileo. Sasa kuna sifa kadhaa katika aina hii ya upendo. Cha kwanza, sifa ya kwanza kabisa, unaangalia mtu kwa nje kuliko ndani. Phileo love ni aina ya upendo ambayo unakuta ni mtu sana sana anaangalia kwa nje kuliko ndani. Sifa ya pili ni mtu anakuwa na kipimo chake. Na ndio maana nilikwambia kwamba aina hii ya upendo ni aina ya upendo ambayo unakuta kwamba umejitokeza kwa sababu fulani, na zile sababu zikipotea, yale mahusiano ya kiurafiki unakuta kwamba yanavunjika. Na ndio maana tunasema kwamba ni upendo ambao unakuwa na kipimo chake. Sifa nyingine ya tatu, unakuwa na mwisho kwa sababu umeangalia umiliki wa nje ya mtu na wala sio ndani. Ya nne ni unakuwa na masharti ya kupenda. Hizi ndo sifa za fileo au upendo wa kirafiki. Na aina hii ya upendo ndio upendo ambao sisi kwa asilimia kubwa tumeushikilia kuliko upendo wa agape. Kwa sababu kwa sasa hivi watu wengi kumpenda mtu au kujenga urafiki na mtu fulani, tunasema ni ile unakuwa na friend with benefit, kwamba unatengeneza urafiki na mtu fulani lakini ni kwa ajili ya maslahi fulani, kiasi kwamba yule mtu akiporomoka kwa vile vitu ambavyo ulimuona navyo na ukajenga naye mahusiano, ni kwamba na wewe pia unapotea katika kujenga mahusiano ule mtu, katika upendo ambao ulikuwa nao na yule mtu. Umeona? Sasa hizi ni aina mbili za upendo ambazo nimeweza kushirikisha kutoka katika kitabu cha Nguzo Tatu za Maisha, na kuna aina ya tatu na ya nne pia ambayo unaweza ukajifunza katika aina hizi za upendo na ukajua sifa zake ni zipi. Lakini kwa aina hizi mbili ambazo nimeweza kushirikisha, ambayo nimekuambia kwamba kuna agape love ambayo tumesema kwamba sifa yake ya kwanza ni upendo wa Mungu ambaye hauna vigezo katika kumsaidia mwingine. Sifa ya pili nimesema kwamba ni upendo wa Mungu hauna kujisifu au majivuno pindi usaidiapo mtu. Na tunasema sifa ya tatu ni upendo wa Mungu ambao hauna kikomo katika kusaidia wengine. Sifa ya nne tumesema kwamba ni upendo wa Mungu ambao hauna dini au kabila, wote ni wamoja katika kuoneshana upendo, kwa sababu Mungu ni wa wote na sio wa dini fulani au sio watu fulani. Kwa ni upendo ambao ni mtu hauangalii dini wala kabila, unasaidia yote yule ambaye unaona kwamba anahitaji msaada wako. Lakini pia tumeenda katika upendo wetu wa pili, tumesema kwamba ni fileo au upendo wa kirafiki. Tumesema kwamba sifa yake ya kwanza ni unaangalia mtu kwa nje kuliko ndani. Na huu ndio upendo ambao watu wengi tumeweza kushikilia sana. Sifa ya pili ni unakuwa na kipimo chake. Sifa tatu nimekuambia kwamba unakuwa na mwisho kwa sababu umeangalia umiliki wa nje ya mtu na wala sio ndani. Na sifa ya nne na mwisho ni unakuwa na masharti ya kupenda. Kwa imani kwa aina hizi mbili za upendo utakuwa kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza, lakini nahitaji uweze kujifunza vitu vingine vingi sana katika aina zingine mbili za upendo ambazo zimebaki. Kwa utafuta kitabu cha Nguzo Tatu za Maisha uweze ukisoma, uweze kumalizia aina zingine mbili za upendo ambazo zimebaki katika kitabu hichi cha Nguzo Tatu za Maisha na katika mada ambayo nimekushirikisha katika podcast hii ya Laza Real Talk. Mimi naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki.